So kwetu sio sehemu ngeni kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru Mungu, leo session ya uwanjani imeenda vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na session nzuri, session ya maana kabisa kwa jinsi ambavyo wachezaji wameweza kuonyesha kile ambacho wanajiandaa nacho kuelekea kwenye mchezo. Tunazidi kuwashukuru viongozi kwa umuhimu ambao wameuona kwenye mchezo huu na kuandaa mazingira mazuri ya sisi kuweza kufika hapa na kuzoea hali ya hewa. Kama ambavyo unaona tuko kwenye baridi, tumetoka kwenye sehemu ya joto, lakini kila kitu kinaenda vizuri mpaka sasa hivi. Session ilivyokuwa inaendelea inakuonyesha jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kuzoea hali kabla ya Jumamosi kuweza kuingia vitani.
Jana wamefanya mazoezi ya mwisho usiku Young Africans, na huyo ni Walter Harrison, manager wa Young Africans akizungumza. Msikie jamani, mko sawa sawa? Sio yeye tu, lakini yupo mlinzi Dickson eh?
Kitenge, kaka Maulid,
Kabla sija kwenda kwa Dickson, unataka kuchangia hapo eh? Sawa.
nafikiri kwa sababu kesho ndo wana mechi nao ni wageni, nafikiri na leo pia itabidi wenyeji wa Karim kupata mechi, amini session nyingine ya mazoezi.
Mazoezi ya
Leo eh? Ndio
jana itakuwa mazoezi ya kwanza baada ya kufika.
ya kwanza eh? Sawa. Dickson naye amezungumza.
Mazoezi yamekuwa vizuri sana na mazoezi yenye morali, na hii inaonyesha picha nzuri tunapoelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea na maandalizi na tunaamini mchezo huo utaenda vizuri na Mungu akijalia tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kikubwa kwanza, ukiangalia hali ya mchezaji, kila mtu yuko juu. Ukiangalia mazoezini, kila mtu anajituma kwamba anahitaji kumshawishi mwalimu aweze kumpa nafasi aweze kuitumikia nembo ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ni picha nzuri hasa kwenye timu inayohitaji mafanikio. Kwa hiyo katika kila mchezaji, ukiona mchezaji anapambana kuonyesha kile ambacho anacho ili apate nafasi, basi ni kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo tunaichukua kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye mechi, na maana hata kwenye mechi mchezaji anapata nafasi, basi ina maana anaweza akapambana kwa 100% ili kuisababishia timu yake kupata matokeo mazuri. Kikubwa kwanza, picha mlizopata kwamba tunaamini mchezo ni mgumu, kwa sababu hapa tushakuja kama mara mbili na tuliona mechi zilivyokuwa na tuliona mchezo unavyokuwa katika nchi hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuweza kujiandaa kisaikolojia na kuweza kujiandaa kikamilifu ili kuweza kuipambania nembo ya Yanga tu ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kikubwa tungependa kuwaomba wananchi watuombee dua wale ambao wako nyumbani, vijana wao tuko huku na sisi kama wachezaji wao tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika na tunawaahidi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri. Kikubwa dua zao, tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Bwana huyu ni Dickson Job mlinzi Young Africans. Lakini si yeye tu, yupo pia Bakari Malima ametoa maoni yake kuelekea mechi Jumbe Ulaya. Jana wachambuzi wetu hapa studioni kwa karibu muda mwingi mlizungumza Young Africans. Sasa leo tumeitoa nafasi hiyo kuwasikia huko nje wanasemaje, alafu tuwatakie heri, tuelekee kuangalia Simba na takwimu zake pia. Unaelewa? Bakari Malima huyu hapa.
Kinachonipa matumaini ni baada ya Yanga kupata matokeo mazuri na mechi na Namungo. Sasa nadhani unapokwenda kucheza kwenye mechi ya kimataifa inakuwa inakupa morali. Ukija kaangalia Yanga Afrika wameanza vibaya hapa mechi ya nyumbani na Al Hilal. Sasa nadhani hii mechi na MC Alger itakuwa ni ya jasho na damu, ili upate matokeo mazuri kwa ajili ya kujiwekea matumaini ya kusonga mbele. Nadhani kitu kikubwa ambacho kinanipa matumaini, timu sasa hivi imeshaanza kurudi kwenye rhythm ya kawaida, tofauti na kama mechi 4-5 zilizopita timu ilikuwa imeyumba, lakini kuanzia mechi na Namungo nadhani kwa sasa hivi timu imeshaanza kurudi kwenye rhythm yake ya kawaida na ubora wake. Sasa kuna uhakika kabisa wachezaji, ujue wachezaji wengi wanapokuja Tanzania ni zaidi kwenye haya mashindano ya kimataifa. Ili uperform vizuri, ili uendelee vizuri zaidi ni kushinda hizi mechi za kimataifa. Sasa nadhani kitu ambacho kitaibeba Yanga Afrika, ukija kaangalia MC Alger, Yanga wana advantage. Ni mechi inachezwa ambayo itakuwa haina watazamaji uwanjani.